Wakenya wengi wamereact kwa swala hilo. Nakumbuka nikiwa na mzee mmoja ambaye unileta hapa, Mr. Nyaga, ambaye ni mwendeshaji Uber mkali sana.
Ndio.
Akaniambia kabisa rais amemsaidia. Hii kufunga saa 2 ilikuwa inanisumbua.
Hata mimi ilinitatiza.
Ehe.
Hata mimi ilinitatiza. Nilikwambia hata kama niko na pass, sikuwahi jipata nje past 8.
Ehe. Ehe.
Ilikuwa inabidi lazima nitoke within time, nifike kwa nyumba kufikia saa 2.
Mhm. Aha.
Na watu wengi walikuwa wameumia Mandala. Ukiangalia restaurants ama maeneo mikahawa kukosa kufanya kazi, unapata watu wengi walikuwa wanaumia Mandala.
Mhm. Naam.
To be honest, uchumi ulikuwa umekwama, watu walikuwa wanatatizika sana. Na haya ndio mambo, ndio shinikizo ambazo zilimfanya rais aweze kufungua. Na pia tukiona maambukizi ya corona ya jana ilikuwa ni 8.9 ama 8.7.
Mhm.
Kwa hivyo si kwamba tuko vibaya sana.
Mhm.
Muhimu tu ni kwamba tushikilie, kwa sababu pia kuna kitu kimoja rais alisema Mandala.
Mhm.
Najua watu tumefurahia, tumesherekea na ni hatua nzuri, watu walikuwa wamefinyika, alafu pesa zilikuwa hazitembei. Unajua Mandala, pesa hazitembei.
Yeah. Mhm.
Unapata huyu anakupigia simu niko na hii shida, huyu anakupigia simu niko na hii shida.
Nimekwama. Mhm.
Hakuna mtu anaweza pata kazi, hakuna kampuni inaajiri kazi kwa sababu mshahara hakuna, hakuna pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hali ilikuwa ni mbaya sana.
Naam.
Sasa ni kwamba rais pia kuna kitu alisema Mandala, na tuzingatie sana, tusisahau. Unajua pia na sisi ni watu wa kusahau sana.
Ehe.
Rais alisema kama tutakosa kuzingatia yale masharti ya usalama, hiyo hakuna kenye inatuzuia kurudi nyuma na kusema turudi kwenye tulikuwa.
Ndio. Mhm. Mhm.
So tafadhali tuendelee kushikilia pale pale kwamba tufuate masharti ya usalama, kwa sababu unajua Uhuru is someone who can surprise you.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano Saturday nobody knew.
Yes. Hatukutarajia, maana hata wakati mwingine hakupeana duration, alituliza tu.
Hatu, nobody, nobody, yes. Tulikuwa tuna expect ifike mpaka tarehe 29.
29.
Yes. Kwa hivyo atakuja kutusurprise usikie anasema tumefika 14% maambukizi ama 20. Nafunga. Na hakuna kwenye tampeleka wapi?
Mhm. Na anasema ni kwa sababu ya hii na hii, na ukimuuliza anasema I was advised, si maoni yangu.
Si ndio? Hakuna popote tutampeleka. So tufuate masharti.
Mhm.
Alafu pia mbona Uhuru alifungua mbali na Wakenya kuhangaika?
Yes.
Shule zinafunguliwa Monday next week, ndio?
Naam.
Ni tarehe 10 eh?
Naam, this coming week, yes.
Kwa hivyo wakati shule zinafunguliwa, wazazi walikuwa wanajiuliza shule zitafunguliwa ama hazifunguliwi ama inakuwa ndio vipi?
Na barabara zimefungwa.
Ndio najua alisema Wizara ya Elimu imeshatoa kalenda, lakini ukweli ni kwamba lazima ilikuwa hatua zichukuliwe kwa sababu tulikuwa kwenye hali ya giza.
Ehe. Mhm. Naam.
Alafu of course mwisho tu, sababu nyingine, swala zima la BBI.
Ehe.
BBI ikishapita kwa bunge kwa mfano, ama itapita of course, it doesn't matter chenye bunge itakataa ama itakubali, BBI itafanya nini?
Ehe. Ehe. Yes.
Lazima iende kwenye referendum.
Itaendelea. Mhm.
Kwa hivyo ikienda kwenye referendum, what happens kama watu wamefungiwa?
Kama bado watu wamefungiwa. Mhm.
Najua bado hajazungumzia kuhusu masuala ya kisiasa, mikutano ya kisiasa, lakini now what happens wakati BBI imepita kwa bunge na wao wanapiga mahesabu ya Julai twende kwenye referendum?
Yes. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo itakuwa ndo vipi? Kwa hivyo ni sababu tatu ambazo mimi nahisi kwa upande wangu rais ilibidi afungue.
Mhm.
Wakenya kuumia, shule kufunguliwa na vile vile swala zima la BBI.
Mhm. Kwa hivyo basi ndio mambo yawe sawa. Lakini cha mno pale ni kwamba Wakenya tuzidi kuzingatia masharti ambayo yapo. Si kumaanisha kwamba hakuna corona.
Tuko third wave ambayo imeanza kurudi chini na fourth wave haiko mbali, Victor.
Mhm. Mhm.
Hatutaenda mbali kabla turudi kuzungumzia hayo mambo ambayo Felix ameyazungumzia.
Naomba Mungu atusaidie isiwepo, lakini
Hayo, mbona nasema hivyo?
Naam.
Hayo mambo ambayo Felix ameyazungumzia, hayo hayo tu ndio yatachangia tuwe na wimbi la nne.
Naam.
Kwa nini?
Mhm.
Iwapo shule kwa sasa mipaka imefunguliwa, kama tutaendelea kumisbehave kama Wakenya, hiyo itachangua virusi hivi visambae zaidi.
Naam. Yes. Mhm.
Shule zimefunguliwa, iwapo pale shuleni hatutaweka mikakati ambayo inafaa, itachangia virusi hivi kuendelea zaidi.
Yes.
Amezungumzia BBI.
Mhm.
Iwapo tume ya uchaguzi itaitisha kura ya maamuzi na tuanze zile kampeni zetu kawaida yetu, vile tunasikia mwanasiasa fulani yuko pale, tunatoka kwa nyumba mbio kama wenye tumefukuzwa na nyuki, tunakimbia pale, tunaenda tunajazana, tunasahau hata kwamba kuna mask, bado virusi hivi vitaendelea kusambaa.
Mhm.
Na rais alisema kile ambacho mimi nilipata cha muhimu sana, kwamba serikali ambayo inaongozwa na yeye iko na jukumu la kukulinda wewe, upende usipende.
Mm. Ehe. Mhm.
Ndio maana hata ukitoka leo uende kujiua, utakamatwa na utafunguliwa mashtaka. Serikali ina jukumu la kukulinda. Kwa hivyo vile Felix amesema, wakati tena Unaona tuko asilimia 8.3 ama 7, Felix, eh? Wakati kiwango hiki cha maambukizi kitarudi kupanda, huyo rais ambaye Jumamosi hamkumtarajia kuja kuzungumza, hivyo hivyo tu ndio tena atakuja bila kutarajiwa na arudishe lockdown. Kwa hivyo tusimuweke pia rais kwenye hali ngumu. Na pia ningeomba wanasiasa kama referendum itaweza kuitishwa, we behave.
Yeah. Hii tabia ya kwenda kujaza watu kurundikana tu, tunajua kampeni ni muhimu, lakini sijui watatumia mbinu gani ya kampeni, ndugu yangu Mario, pasipo kukusanya watu, Felix.
Campaign, tuko na radio Mandala, tuko na TV, tuko na online.
Yes. Ehe. Naam.
Uona mapastors wakifanya services online.
Yes.
Si waende online.
Hiyo ndio ilikuwa niseme, kama kanisa tunaambia watu waabudu online, kwani siasa mbona wasiende online?
Enda online.
Now sasa online.
Waende, tuko
Itisha mkutano kama if BBI inakuwa sponsored na serikali, enda lipa kwa TV. Si wanalipa services.
Ehe. Yes.
Lipa, wanalipanga launch.
Yes.
Hata Labor Day sometimes people pay ndio ikuja live.
Ehe. Yes.
Enda itisha mkutano wa viongozi wenyewe, endeni mkutano kwenye mtakutana kule.
Felix, kufikia wananchi ni rahisi sana.
Yes, a few.
Very easy.
Kuja kwa redio. Kwani redio tunafikia watu wangapi, Victor? Saa hizi ukienda Kakuma tunasikilizwa.
Ehe.
Uende huko Kathonzweni tunasikilizwa.
Naam.
Ukienda huko Nyaribari Chache huko nini tunasikilizwa.
Ndani.
Ukienda
Mpaka Voi.
Ukitaka kufunza watu BBI, kuja kwa redio utafunza watu na kila mtu atajua. Unajua, wacha nikwambie shida yetu ni kwamba tunataka, na ni kwa wanasiasa hapa nikisema yetu namaanisha sisi wanasiasa. Shida yetu tunataka tutumie huu mchakato kujipigia debe kwa uchaguzi mkuu ujao, lakini kama kwa kweli BBI ni ya wananchi, kwa mchakato huu wa kura ya maamuzi ni wananchi wanafaa kufanya uamuzi. Muelimishe mwananchi kwamba BBI inasema hivi na hivi, enda kwa kura ya maamuzi. Ukisema ndio, hii ndio ina maana yake. Ukisema la, inamaanisha hivi. Waache wajifanyie uamuzi. Ni lazima wanasiasa watembee kwenda kujipigia debe na nini.
Although najua pia kuna town hall meetings zenye zipo zinaruhusiwa tangu wakati huo. Ni vile tu kwamba kwa kanisa ilivyo kwamba tunaruhusiwa watu kiasi fulani, a third.
Yes.
Kwa hivyo pia town hall meetings zinaruhusiwa.
Yes.
Kwa hivyo you can also do town hall meetings, Mandala.
Ehe.
Unaita a group of people.
Yes.
Kwa mfano ukienda kama ni Kibera, uita a group of people kama ni 50 ama 100, weka kwenye hall kubwa, zungumza kuhusiana na hilo jambo.
Yes. Ehe. Yes.
Pia mkutano mwingine ufanyike Mombasa, mwingine ufanyike Kakamega, mwingine ufanyike, oh, sio Lubumbashi, mwingine ufanyike kule nini Ikonge, ingine ifanyike kule Nyamira. Bas.
Ehe.
Hivyo
Na wazingatie. Na katika masharti hayo wazingatie.
masharti ya usalama.
Na nafikiri itakuwa vyema kuliko kwenda kukusanya watu wajazane, tusikie COVID-19 imeongezeka na kadhalika, si vema. Maana ukiangalia taifa ambalo tunategemea kama India limekuwa likikumbwa, wanafinywa, na ndege ya mwisho kutoka India ilifika ni juzi na Saturday, kuashiria kwamba bana, kwa hivyo tusitarajie mambo yawe mazuri zaidi kwa upande huo wa India, lakini tuwaombee itakuwa sawa.
Wanafinywa. Saturday.
Unless kama kuna ziada kwa swala hilo tuliweka kando.
Hilo tume
Hiyo ya India ambayo umezungumzia, kumbuka sasa hauwezi kusafiri kwenda India ama kuja humu nchini kwa muda wa majuma mawili yajayo.
Yes.
Yale marufuku ambayo yaliwekwa ya safari hizo yalianza kutekelezwa Jumamosi usiku saa 6.
Okay, tumepata hayo vizuri, kwa hivyo tusubiri. Kwa wale walisalia kule tungojee. Naam. Na katika swala hili lingine, labda tukivuka kwa haraka kwa ajili ya muda wetu, swala ambalo najua Mariba alikuwa amegusia kidogo kabla amalizie shajara, akasema kwamba swala la maafisa wa polisi kuoana na kutoana, sema kwamba kama wewe uko pale mmoja itabidi a sacrifice cheo chake, kwa sababu kulingana na Waziri Matiang'i anasema kwamba labda hiyo ndio inafika mahali inafanya wengine wanauana na kadhalika. Sijui kama
Najua watu wengi wanamkosoa Matiang'i na Matiang'i amesababisha mjadala.
naam. Naam.
Lakini ukweli ni upi, Mandala? Unaona hata kwa jeshi. Kwa jeshi hili jambo haliruhusiwi.
Yes.
Kwa jeshi huwezi oa, huwezi, ni vigumu.
Mwanajeshi mwenzako. Ehe.
Mandala, na tuangalie kile ambacho Matiang'i alisema. Kwa mfano, tuache kuoana kwa kawaida kwa maafisa wale ambao ni kwa kawaida trafiki, anaoa trafiki mwenzake. Tuangalie kwamba wewe ni inspector wa polisi, unaoa junior mwenzako, Mandala. Alafu of course katika mahusiano kuna tofauti. Mandala, niambie mtafanya kazi vipi? Unajua mimi sitaki niangalie hili jambo kwamba Matiang'i, naona watu wengi wamekosoa Matiang'i, lakini mimi somehow najaribu kumuelewa Matiang'i.
Yes.
Nilikuwa naambiwa na afisa mmoja wa zamani wa polisi kwamba polisi alikuwa na katia, mkubwa wa polisi Anakatia mdogo wake.
Yes.
Alipokuwa anarusha mistari, wanakatiana.
Anarusha mistari.
Ikawa kwamba ni mali yake, wanaona wako kwa mahusiano.
Yes.
Na huyu mdogo wake ni wa kike, na yeye pia amefanya nini?
Ehe.
Yeye ameolewa kwa kwingine.
Ehe.
Kwa hivyo huyu afisa wa polisi mkubwa anatumia nafasi yake kumpatia advantages huyu mdogo wake, kwamba hata kama ni kuchelewa job hamwambii kitu, akifanya makosa hamwambii kitu, alafu anampandisha ranks, anamwambia leo utaenda kusimamia hapa, unajua anatumia nafasi yake.
Ehe. Ehe. Kwa sababu ehe. Ehe. Anampeleka zile sehemu nzito nzito nzuri nzuri.
Yes, nzuri nzuri.
Ehe. Yes.
Kwa hivyo ikawa siku moja huyu mwanadada huyu kwake akienda nyumbani anamkosea mume wake heshima.
Heshima, naam.
Nasikia Mandala.
Aha.
Na pia huyu mume wake pia naye ni afisa wa polisi.
Yes.
Unaona?
Yes.
Kwa hivyo huyu mwanadada anakatiwa na mkubwa wake, akienda kwa nyumba anakosa kuwa na heshima kwa mume wake, kwa sababu pia wakati anapewa advantages, unapata ameangukia kwenye kuna tushilingi.
Yes.
Unaona? Anapata tu pesa twingi kidogo.
Kuna anakuja nyumbani mzito.
Kwa hivyo akuja nyumbani yeye ni mzito kivyake, mume wake akimwambia kitu hasikii.
Eh. Ehe.
Then almost iishie kwa hawa kupigana risasi wauane, huyu mke na mume.
Ehe.
Unaona Mandala? Kwa hivyo najaribu kuelewa kile ambacho Matiang'i anasema kwamba haya mahusiano si mazuri.
Yes. Yes.
Discipline, tunataka nidhamu Mandala.
Yes.
Tunataka discipline.
Yes.
Wakati hakuna discipline watu hawezi fanya kazi. Kwa hivyo understand whatever Matiang'i did or what is trying to do.
Yes.
As much as tunamuingilia sana, but he has a point.
Yes. Anasema
Tuelewe kile ambacho anajaribu kufanya Mandala. Na kwenye mfano huu ambao nimepeana.
Umepeana. Naam. Na pengine labda Omariba, je, swala hilo basi linaweza likapelekwa mpaka katika maeneo mengine? Tuseme kama Omariba ni mwanahabari, hawezi kuwa mwanahabari mwenzake.
Ndio nasema Felix, nakubaliana na wewe kwa 20% tu ya yale ambayo umeweza kuyazungumzia.
Sasa ungenyamaza basi. Mbona si angenyamaza?
Angesema
Sema tu napinga, useme unakubaliana.
sikubaliana na wewe.
What is 20%?
It's an E.
Unanipeaje hii Mandala hata kama nilipata hii kwa shule. Leo ni Monday, sitaki vitina mimi.
Leo Omariba ndiye amekuingia kwa vitina.
Aya.
Sasa sema tu ukubaliana na yeye.
Okay. Sikubaliani nawe basi.
Ni sawa.
Na hiyo asilimia 20 ni gani?
Wacha ni
Wacha tupate kuelewa kwanza. Yeah.
20% ya ile ambayo nakubaliana na Felix ni kwamba wakati kuna mapenzi, mimi wacha nisizungumzie polisi peke yake. Wakati kuna mapenzi kazini kwa afisi yeyote ile, Felix, mkubwa na mdogo, of course yale ambayo umezungumzia Felix yatatokea. Lakini mimi nataka nipinge kwamba mbona tuna single out maafisa wa polisi peke yake? Nenda pale hospitalini upate mkubwa na mdogo wake wako kwenye mahusiano, hata yule mdogo atakosa kwenda kuhudumia mgonjwa vile ambavyo inafaa, na hatachukuliwa hatua, atawachwa vivyo hivyo. Kwa hivyo kisheria, katika sheria za leba, mapenzi ya kazini kuna mipaka yake, kuna hadi mipaka ambayo hayaruhusiwi kuweza kupita. Na kwa kweli unajua Felix, mapenzi sijui kama kuna mtu amewahi jaribu na akafaulu kudefine what is love. Hauwezi kuambia mtu wewe penda huyu usipende huyu. You cannot teach your heart to love someone and hate someone else, especially wakati inakuja kwa mapenzi ya mke na mume, yale mapenzi ya wapendanao wa jinsia mbili tofauti.
That.
Kile ambacho Felix mimi nahisi ni hiki kwamba kile Matiang'i angesema, binafsi yangu ni kwamba iwapo nyinyi wawili mmeamua kupendana, hamuwezi fanya kazi pamoja. Na kama wewe ni mkubwa umependa mdogo wako yule, basi wewe ndio itabidi utoke, asikuwe chini yako direct. For example, kama wewe ni mkubwa wa polisi Nairobi na umependa afisa wa polisi ambaye anafanya kazi Nairobi, mmoja wenu atatoka katika ile kaunti ya Nairobi aende kufanya kazi kwingineko, kwa sababu ya yale ambayo umeweza kuyazungumzia. Na hii ina apply everywhere. Nenda hata shuleni.
Mandala, Omariba huwezi ziniambia ninyang'anywe bibi yangu apelekwe Mandera ati kwa sababu tumefall in wewe acha hiyo.
Aya,
Ndio kuharibu.
ni kwa sababu ya work etiquette, Felix, work etiquette.
Hiyo ni kuvunja familia Omariba. Hakuna etiquette. Kama ukishajua ni makosa kukatiana kwa afisa between police officers, msianze.
Sasa, okay, Victor, Felix subiri.
Kama ni
Victor, Biblia inasema nini?
Yes.
Mke anatoka wapi?
Kuhusu nini? Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa kama Mungu amesema, Felix wewe ni mwanahabari, Mungu amesema mke wako ni mwanahabari, kwani utapinga?
Ni mwanahabari.
Unajua problem ni tuache kufikiria selectively.
Sasa
Na sijaongeza amnesia. Sijaongeza amnesia, nimesema tu tuache kufikiria selectively kwa sababu nikiongeza amnesia itakuwa matusi. Kwa hivyo nimesema tuache kuangalia mambo kwa lenses hivi.
na hujasema. Ehe.
Tusilinganishe polisi na mwandishi wa habari. Mimi naweza nikakatia mwandishi wa habari, si ndio?
Ehe.
Sina silaha, but do you know why Matiang'i anapinga ile? Anapendekeza ni kwa sababu polisi yako na silaha, Mandala.
Na akikataa
Mwanahabari mimi silaha yangu ni recorder. Mimi Omariba
na kalamu
Subiri Felix, subiri dakika moja.
na kalamu na notebook.
ehe.
Asante kwa kusema polisi ana silaha. Wewe ni mwanahabari, umekuwa ukiripoti visa hivi vingi sana. Hebu nikuulize, wote ambao wamekuwa wakiuana ni wanahabari? Hakuna kisa hapa cha mwalimu ambaye amefungwa kwa sababu alienda kutafuta wahuni wakaenda kuua bwanake. Ni watu wangapi ambao wameuana kwenye mahusiano ambao si maafisa wa polisi?
Omariba tumeangalia, tunajua problem ni, najua kuna njia mingi ya kuangalia problem ya police root cause ni, but hizi cases zinakuja juu. The cases of polisi kuua mwenzake ama kuuana inakuja juu.
Kuliko hizi zingine.
So what is the possible way? We are looking for a solution.
Naam. Hata kuna mmoja hapa ametuma ujumbe anaitwa Jessica Huruma. Anasema Dagi, jibu swali yenye Victor amekuuliza, wacha kulenga.
Swali gani?
Kuhusu nilikuwa nimeuliza pale kwamba swala hili uamuzi wa anaitwaje Matiang'i uletwe pia katika idara zingine, wanahabari na kadhalika.
Uliza.
Ni vile hasa uliamua kwenda huko.
Ndio maana nimesema, nimejibu hilo swali kwa kusema hivi kwamba katika sheria za leba hayo mambo inazungumzia mahusiano, mapenzi kazini, na hayaruhusiwi.
Yes. Ehe.
Iwapo mapenzi yenu yatakuja kuathiri kazi, mmoja wenu ataondoka ama nyinyi nyote mtatoka. Hizo ni sheria za leba. Felix, siku ya Ijumaa
Lakini kabla tumalize, kuna kituo kimoja cha runinga ambapo basi wasomaji wa habari kwa kituo hicho ni mke na mme, na si wanafanya kazi vizuri.
ndio wanafanya kazi. Ndio nimesema Victor, iwapo mapenzi yenu yatakuja kufanya nini? Kuathiri kazi.
Watu
Hata hapa.
Felix, siku ya Ijumaa umetoa mfano, niruhusu nitoe mfano mmoja ni kuache uendelee.
Yaani leo hutaki niongee.
Nilihoji
Unalazimisha tukubali. Unajua problem ya Omariba ni anataka nikubali chenye anasema by force.
by force.
Felix, nilihoji George Musamali, mchanganuzi wa masuala ya kiusalama na afisa wa zamani wa polisi, na aliniambia mwenyewe, na niko hata na recording yake kwamba Omariba, mimi nilikuwa na mpenzi nikiwa kazini, na mpenzi huyo ikafika mahali tukakosana na tuliachana bila mmoja kuua mwenzake.
Omariba, unajua kuachana ndio ni ngumu. Do you know, unajua vile mtu kukwambia ati nimekupatia nipatie off.
Najua. Najua.
Kwanza nyakati zetu ilikuwa, unajua ilikuwa ni nyakati za barua. Kwa hivyo mtu alikuwa anakuandikia barua na kalamu ya red.
Yes.
Hiyo kwisha.
Ukiona red, ukiona bairo ya red, kwisha.
Kwisha.
Omariba, kuachana ni kitu ambacho ni ngumu. Kuachana si kama kunyang'anywa simu vile watu wananyang'anyana hapa town.
Kwamba si unazanyang'anywa nunue ingine.
Omariba.
Kwani unataka nikuambie nishaiwacha ndio ujue kwamba I know what I'm talking about?
Oh, so ni kweli eh?
Najua hakuna haja usiniambie najua.
Oh.
Najua Omariba. Usiniambie, uniambie kenye najua.
Ndio tushaiwachwa.
Atumai wachu, si najua.
Na si mara moja tunajua.
Tunajua Omariba.
Hiyo haikuwa topic.
Kwa hivyo basi mwisho wa siku na mnapomalizia swala hili, najua ni swala nyeti msikilizaji, najua pia nawe weka usemi wako pale, wasemaje, maoni yako yepi, waona ni sawa si sawa? Tunapozidi pale kwa pamoja nitakuwa nasoma jumbe zenu tukiendelea pale. Sasa Omariba, maliziaje?
Wachia hapo Mandala, wachia hapo.
Tuache hapo maana ataleta siasa pale.
Sababu anataka kuniambia, aniambie vile amai wachu, anafikiria sijui. Na najua.
Watu waache wapendane.
Tena si mara moja.
Na si niko na kitabu, niko Omariba kitabu yake Mandala, wacha nikwambie.
Watu waache wapendane na mjue every decision yenye mna.
Naongea Omariba, I'm talking.
Sasa ukiongea anaanza, ni wakati nilimwambia ongea hakuongea. Sasa kwa nini Felix anakazia? Leo amekuonea.
Kitabu ya Omariba niko nayo hivi. Ni kama ni nasoma kila siku.
Ni kama novel.
Ni kama ndio sasa utakuja kuniambia nini? Niko na mwanzo, utangulizi, na utangulizi lazima uko na Felix. I give my appreciations to Felix. Huko mwisho pia utapata jina langu liko.
Okay. Okay. Naam. Wacha basi tutulize joto la swala hili. Tukiingia kwa siasa kidogo, kuna swala hili la BBI ambapo kwa sasa hivi unajua kuna vuta ni kuvuta hapa na pale. Sijui what next. Wabunge wanasei bado wanasema kwamba wana uwezo wa kubadilisha mambo, lakini sijui.
Debate nzima ya BBI niliangalia Senate Nikaangalia National Assembly, nilikuwa nafuatilia kitu ambacho kinakosekana kwenye mjadala mzima wa BBI kwenye mabunge haya yote mawili ni objectivity, kwamba malengo yapi ambayo tunataka kuafikia.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Sasa problem imekuja kwamba mimi kwa sababu naabudu Mandala kama mwanasiasa, nitamsupport hata kama ako wrong ama ako right.
Mhm. Yes.
That's the problem.
Mhm.
Wengine wanaangalia 2022.
Mhm.
Hawataki kuangalia kwamba tuko katika moment ya kutaka kubadilisha katiba.
Yes.
Je, tuibadilishe ama tusibadilishe?
Mhm.
Na sababu gani tunataka kubadilisha?
Mhm.
Sababu gani hatufai kuibadilisha? Kwa hivyo imekuwa kana kwamba mtu anataka atumie hiyo kupata bonga points za 2022.
Yes.
And that is why some of them wanakuja kusema saa hii si wakati wa BBI, saa hizi ni wakati wa kudiscuss vile Mkenya anaumia.
Mhm.
Kwani Mkenya haumii tangu last year?
Mhm.
Ama Mkenya haumii tangu baada ya uchaguzi wa 2017?
Amekuwa akiumia.
Kwa hivyo wabunge wanafaa kuwe objective.
Mhm.
Let us have objectivity.
Yes.
Kama ni kurekebisha, tusirekebishe jambo ambalo kesho litakuja kutuuma Mandala. Isiwe ni ile mfano wa msiba wa kujitakia hauna kilio.
Mhm.
Tusijipate tumebadilisha Mandala mpaka tunaharibu, na tusijipate tumekosa kubadilisha tukose kutengeneza.
Ehe.
Let us be objective.
Yes.
Kama hapa kuna jambo ambalo haliko sawa, tulirekebishe. Hivyo kama liko sawa, tukue tu, let us be honest, let us be fair.
Na kama iko sawa, tukue tu sure tujue, tuambie bana iko sawa. Mhm. Mhm.
But at the end of the day, either wabunge wakatae BBI ama wakose kuikataa, waikubali, lazima inaenda kwenye referendum. So whatever they will be doing in parliament is inconsequential. That's what I can say.
Ehe.
Yes.
Kwa hivyo wacha wapitie pitie, lakini nao wenyewe wanajipiga kifua akisema kwamba wana uwezo wa kubadilisha, so sijui.
Badala wabunge waweze kujadili,
Mhm. Yes.
samahani, mambo ambayo yako kwenye ripoti hii ama mswada huu wa BBI, tuweze, unajua kile ambacho mimi wakati nilikuwa nafuata vikao hivi Victor, kile ambacho nilikuwa natarajia ni hiki: wabunge wanisaidie kuelewa iwapo watapitisha mswada huu wa BBI ni mambo gani ambayo yatakuwa sheria, ni yepi ambayo yataenda kwa kura ya maamuzi.
Yes. Mm. Mhm.
Lakini nilipofuata vikao hivyo hadi mwisho sikupata jibu la hilo. Kile ambacho kilikuwa ni kile Felix amesema.
Mhm. Mhm.
Kila mmoja anataka aonekane kwamba yeye ni mzuri, kwamba mimi namjali zaidi Mkenya wa kawaida kuliko huyu mwingine.
Mkenya. Mhm.
Na nafikiria tukienda na mkondo huo hatutasaidia. Mwisho wa siku hatutajua. Najua hadi kufikia sasa wengi wetu hatujui mambo yote ambayo yako kwenye BBI.
Yes.
Hiyo ndio ukweli.
Mhm.
Na wabunge ndio wangetusaidia tuelewe zaidi, watuambie wa Kenya tunakataa hii BBI kwa sababu tukisema ndio ABCD inakuwa ni sheria, na ikiwa ni sheria itakuathiri hivi wewe kama Mkenya wa kawaida.
Mhm. Mhm.
Na iwapo tunakataa, hii ndio ina maana yake ya kukataa.
Mhm.
Lakini ukiangalia Victor, ni siasa tu,
Mhm. Ni kwa sababu mimi naunga tuko huku hivi na hivi. Kwa hivyo
kwa sababu mimi naegemea pande fulani vile Felix amesema. Kwa hivyo mimi nataka nipinge kwa sababu huyu kiongozi hayuko kwa BBI.
Ama nataka niunge mkono. Hiyo sio objectivity.
sio kwa kusaidia Mkenya. Hiyo na mhm.
There is no sincerity in the whole process pale bungeni haswa.
Lakini mwisho wa siku umesema kwamba BBI pahali imefika lazima itafanyika.
Itaenda kwenye itaenda.
Ehe.
Mkenya ndiye atakuwa na mwisho wabunge wakatae ama waikubali, itaenda.
Wasikatae. Referendum lazima.
Wakitaka waitume kama iko karatasi, ikiwa iko sawa.
Ama iko na commas nyingi.
Unajua pia tunaelekea mahali kwenye Wakenya watasema fanya kenye unataka.
Mm.
Unajua?
Mhm. Yes.
Because Mandala, Mkenya anaumia kuliko mtu amsaidie kiongozi mwenye amemchagua, wanaenda kufanya vitu zao.
Ehe. Yes.
So Mkenya ataamua kusema sawa, fanya chenye mnataka.
Mhm. Yes.
Wacha nipambane na umaskini yangu kwenye nitafikia.
Yes. Mhm.
Unajua napenda kuna kibao ambacho ameimba Abiud Misholi.
Yes.
Mandala, afadhali ukufe maskini lakini unakula halali yako.
Yes. Ehe.
Roho yako afadhali ifike wapi mbinguni, mwisho wa siku wakati Yesu anarudi, tupatikane tuko mahali pema, mahali salama.
Yes. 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 Ehe.
Hata kama nilikuwa kwamba duniani nimekataliwa, duniani nimedharauliwa, duniani nilitoka bila kitu ama nilikuwa bila kitu.
Mhm.
Unajua Mandala?
Yes.
Hivyo ndo tutaamua kusema, wacha nichunge mimi na watoto wangu na familia yangu.
Mhm. Ni kule vya haki vyangu.
Wacha nikule vyangu vya haki. Wacha nipige debe, lakini mbinguni roho yangu ndio ya muhimu.
Mhm. Mhm.
Tutasema hivyo.
Naam.
Kwa hivyo basi ni swala ambalo kidogo natumai viongozi wetu, tafadhali, unapoongea kuhusu Mkenya, unapoongea kuhusu BBI, unapoongea unaipinga, unaiunga mkono, unga mkono ukifikiria kuhusu kesho. Maana leo huenda ukapitisha kitu ambacho kikauchuna kesho. Namkumbuka Waziri Orengo akisema kwamba serikali inakula watu wake tu wakati ambapo mnapitisha vitu ambavyo havifai
James Orengo.
Si ndio hivyo?
ama mnapinga vitu ambavyo vinafaa.
Kama kuna wenye walikuwa wanapinga, walikuwa wanatuambia tunapinga kwa sababu hiyo pesa tunataka iende inunue chanjo.
Ehe.
Sasa nashindwa, umetuambia kweli chenye kiko kwa BBI?
Lakini unataka pesa iende kwa chanjo.
Serikali ikikuja iseme chanjo ndio hii tunaleta, pesa iko, so tutapitisha kwa sababu kuna pesa ya chanjo.
Ya chanjo.
Hiyo ndio amnesia mimi husema.
Kwa sababu hauongei juu ya hiyo BBI ni mbaya, unasema juu ya
Wewe unataka pesa ziende kwa chanjo.
chanjo.
Alafu unataka tena uundie watu vile waende kukula hizo pesa.
Juu zikikuja ziende kwa chanjo pia zipotelee.
Kwa sababu already pesa zimewekwa kando za KEMSA zisaidie watu, lakini watu walikula pesa.
Kuna COVID-19 billionaires.
Unasikia kwenye wakati wenye investigations, mtu aliunda kampuni Ijumaa, kufika Monday amepata tenda ya KEMSA kusupply. You see such kind of things. So you want to pesa zitumike watu wachache kushiba nazo, ati kwa sababu hutaki BBI. Hiyo ndio selective amnesia. Because hutaki BBI, unataka pesa zitengwe watu wawili watatu wazikule. You see? Tuache hiyo mchezo.
Naam. Kwa hivyo basi natumai point imefika nyumbani kwa wale ambao basi wana hiyo tabia, tafadhali tuachane nao. Na tukiwa tu katika swala hili, jana ni juzi ama jana niliona kwamba Deputy President kuna baadhi ya viongozi ambao aliweza kukutana nao na wakasema kwamba wanataka kutumia mbinu ile ilikuwa inatumiwa na Kibaki ya kurejesha uchumi. Kwa hivyo basi wasema kwamba hiyo mbinu ya from down upwards, I think hiyo style ya kiuchumi ya kujenga uchumi, alikuwa na kinandii na kadhalika.
Unajua kobe waliitwa kwa wanyama wote waliitwa kwa mkutano kule juu.
Naam. Ehe.
Kule juu karibu na mbinguni kulikuwa na sherehe.
Wanyama wote.
Wanyama wote.
Ehe.
Kwa hivyo kobe akaanza kwa sababu unajua kobe yeye hawezi akafika kule.
Ehe.
Akatafuta msaada bila atafika huko.
Yes.
Kwa hivyo alienda kwa kina ndege wamsaidie mabawa ya kufika kule.
Ehe. Ehe.
Alitafuta lobbying, alifanya lobbying kwa sababu yeye ndiye alikuwa hiyo time kiongozi. Na ikawa kwamba wakati huo yeye ndiye anajua kizungu.
Yes.
Kwa hivyo akaomba msaada, wale wanyama wakamsaidia. Kila mtu alimsaidia, kila mtu unajua ukitaka ni kama ukitaka kufanya harusi, unaomba hapa na pale unasaidiwa. Kwa hivyo kobe alisaidiwa kabla ile sherehe kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi.
Yes.
Lakini akawaambia mkifika huko Seni anajua kizungu. Akasema mkisikia mimi jina langu ni all of you. Kwa hivyo tukifika huko mkisikia wanasema all of you, mjue ni mimi naitwa. Kwa hivyo wanyama wote walipoenda kwenye ile sherehe wakafika, ikafika time ya mlo.
Yes. Ehe.
Wenye sherehe wakasema all of you kujeni mkaa hapa mkule. Kwa hivyo all of you si jina yake ni Kobe.
Ehe.
Kobe akaenda akakula chakula akamalizia wengine.
All of you akakula.
Yeye kwa sababu jina yake ni all of you. Kumbe alidanganya wenzake.
Yes. Ehe.
Kwa hivyo alipokuwa amedanganya wenzake hivyo, ikafika time sasa sherehe imeisha, ni time ya kurudi.
Na yeye peke yake ndiye ameshiba.
Yeye peke yake ndiye ameshiba.
Ehe.
Yeye na selective amnesia yake amesahau alipata msaada ya kufika huko. Sasa pia kuna kurudi chini.
Ehe. Kurudi chini. Yes.
Wale wanyama walishika kila mtu chake wakaondoka wakamwacha Kobe.
Na shiba yake.
Kobe na vile alikuwa ameshiba hakuna vile angerudi chini.
Chini.
Ilibidi aanguke ndiye afike hapa chini, na Kobe ako vile ako hivyo siku hizi.
Ehe. Ehe.
Mwili umepasuka pasuka.
Naam.
Swali lako, jamaa wanakutana na naibu rais wanapanga mikakati.
Naam.
Nilikwambia last week tuache kucheza na hali ya Wakenya.
Yes. Ehe.
Mwenye ako kwa kiti saizi ni Rais Uhuru Kenyatta.
Yes.
Rais Uhuru Kenyatta ukizungumza kisiasa yuatoka eneo la Central.
Yes.
Ndio najua rais ni rais wa kila mtu. Lakini hawa
Ako na nyumbani kwao.
viongozi si ni rahisi kumfikia Rais Uhuru Kenyatta. Kibaki alikuwa anatoka wapi? Kibaki alikuwa anatoka Mount Kenya.
Yes.
Kwani Kibaki hakufanya kile ambacho anafanya asaidie watu? Na Kibaki alipotoka nani aliingia kwa kiti? Ni Rais Uhuru Kenyatta.
Naam.
Alafu naibu rais ni nani? Naibu rais mbali na kuwa mwanasiasa, yeye ni naibu rais wa Kenya. Yeye ni number 2 Mandala in the country.
In the country.
Sasa hata kabla 2017 ama 2013, kama mlikuwa mtaka kuempower watu wa Central economically, si mungepanga haya mambo 2013 kabla ya uchaguzi? Tuseme tunapoingia kwenye uchaguzi, tunapoingia kwenye serikali, haya ndio mambo ambayo tunapaswa kufanya. Kwani mliingia kwa serikali baada ya miaka 8 9 ndio mjue kwamba watu wa Central wamebaki nyuma? Kwa nini mnafanya watu wengine wakasirike? Why? To be honest.
Ama walitoa ushauri na ikakataliwa.
Hapana, hiyo ni kutuchezea Mandala.
Naam. Ehe.
Alafu how can you meet kudiscuss mambo ya economy ya Central wakati ambapo already mmeshatangaza msimamo, sisi tuna support Ruto.
Naam. Yes. So and so. Ehe.
Tuna support Ruto kuwa president.
Ehe.
Lakini ni yeye ndio mnataka kudiscuss na yeye mambo ya economy.
Economy. Naam.
Don't you see you are being unfair to mtu wa Central ama watu wengine? Najua naibu rais alitoa taarifa akasema atakutana na viongozi wengine kote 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 nchini. Lakini don't you think kwamba ni kucheza na moto? Huoni kwamba mnacheza na hali ya Wakenya, hali ngumu ambao wanapitia? Kwani mmekuja kuona saizi watu wa Central wanaumia, to be honest, baada ya kuwa kwa serikali kwa hiyo muda yote? Kwa sababu wengi wa viongozi ni wabunge ambao walichaguliwa. Si basi wangesaidia Wakenya walipokuwa kule, wangetunga sera, wangewasaidia. Kwani naibu rais na Rais Uhuru Kenyatta tofauti ziliibuka lini? Tuseme ni 2018. Kwani from 2013 hawakuona hawa watu wanaumia? Wanakuja kuona saa hii.
Na ujue ukumbuke kwamba pia kuna zile irreducible minimums ambazo ziliandikwa na baadhi ya viongozi pia kutoka eneo la kule Mount Kenya, wakiweka masharti ili wamuunge mkono DP. Sijui kama mambo ya economy hayo ni mojawapo.
Alafu unachukua watu wenye walikuwa na Raila. Si watu walikuwa kina David Ndii walikuwa na Raila, ndio kila mtu ako na haki ya kusupport mwingine na kuunga.
Raila, naam. Huyu akuvuka kesho.
But nakumbuka David Ndii amekuwa na wakina Raila Odinga kwenye muungano wa NASA.
Right hand man. Naam. Supporter sana.
Saa hizi ndio hao.
Sijui ndoa ilivunjikia wapi, lakini hufanyika.
Unajua, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu uko Agosti hapo mwakani, kwa wewe Mkenya mpiga kura, kuna kitu moja ambacho ningependa uweze kuuliza kiongozi wako, haswa yule ambaye amekuwa afisini. Wakati viongozi hawa wanakuja wanasema kwamba vile Felix anasema wanataka kujadili masala ya uchumi, kabla uniambie kile ambacho unaenda kufanya, kwa sababu umekuwa ofisini, hebu niambie kwanza kile ambacho umefanya kabla uniambie kile ambacho unapanga kwenda kufanya. Kwa mfano, Naibu Rais Daktari William Ruto ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya na is the second in command. Na nafikiria kwa muda huu wote ana jukumu la kutuambia mwanzo amefanya nini kuanzia mwaka 2013. Ndio sasa aseme sisi kabla tufike hapo penye anasema rais aliamua kubadilisha mkondo wake wa uongozi, lakini aseme muda huo tumefanya haya tukafikia hapa, na sasa kama mtanichagua kama rais nitaendeleza haya ama nataka, na kama unataka kubadilisha mbinu utuambie mbona unataka kubadilisha. Why did you believe in whatever that you were doing from 2013 to now, and now you are changing to another one? Kwa hawa viongozi wengine pia wa Mlima Kenya ambao wengine wamehudumu zaidi ya miaka 10 katika nyadhifa ambazo wako ndani, nao pia watuambie kwamba miaka hii yote ni nini imekuwa tofauti? Mbona wananchi hawa ambao ni wa Central ambao wanawakilisha kwa wale ambao walikuwa kwenye kikao hicho, mbona wanaona kwamba hali ya uchumi wakati huo si nzuri hadi kufikia sasa? Sasa hivi baadhi ndio wale ambao, na baadhi ya Felix hawa wako ni wa chama cha Jubilee. Wao ndio wanajua vizuri sera ya Jubilee kutuliko sisi.
Si ndio?
Watuambie mbona sera hii imekosa kufanya kazi, na kwa sasa mbona tunataka sera tofauti.
Jubilee walikuwa na manifesto. Jubilee walikuwa na best manifesto, Mandala.
Tamu kweli ukisoma.
Ni tamu, nilisoma hata sura.
Naam.
Alafu katika ahadi ambazo zilikuwa zinatolewa, nilikuwa nikisikia rais akizungumza Mandala, nasikia tunaenda mbele, nasikia naibu rais akizungumza, nasikia oh haleluya.
Hey. Unasikia Kenya itakuwa Kenya. Ehe. Tushafika.
Lakini sasa tena tunataka kuanza kupromise zingine,
Alafu tukasema sio uchawi.
tunataka kuanza kuunda tena mengine surely. Aya, ukiniambia okay unataka kufanya mikutano uende pia ukutane na viongozi wa Western. Of course nilikwambia Western, what will come up? Utasikia tu Western ni viwanda vya sukari vyenye vilianguka viinuliwe. Na hivyo viwanda kwani vinakufa vikifufuka kila siku. Kwamba uchaguzi ikifika miujiza inafanyika.
Vinafufuliwa, vinakufa tena. Vinakuwa vimilikufa. Ehe.
Hivi viwanda vinafufuka. Uchaguzi ikipotea vinakufa.
Vinakufa na uchaguzi.
Because hiyo ndio itakuja. Haya, ukienda Kisii. Kisii utasikia tu majani chai. Si ni majani chai ya Mariba pia?
Watazungumzia majani chai, watazungumzia miwa kidogo, watazungumzia barabara mbovu katika eneo hilo, watazungumzia vile watapatia watu umeme.
Majani chai. Miwa kidogo.
Na unajua kile ambacho mimi nashangaza na wanasiasa, wakati mwingine kaa chini uone wakati uliopita ulituambia nini, ulifanya kabla. Unajua ahadi hizi Zinakuwa ni zile zile. Sisemi yangu Victor, unaweza kuuliza.
Mhm.
Unaweza kuuliza hawa wapiga kura au wananchi watakwambia.
Ehe.
Kiongozi anakuja this year anakuambia mkinichagua nataka nifanye ABCD. Mnamchagua kwa kweli, anaenda.
Yes.
Anarudi after 5 years. Unajua wakati tulienda kule ilifanyika ikawa. Sasa naomba tena miaka 5
Mnifanyie.
Nimalizie.
niwafanyie the same same things. Na akitoka anawaambia, sasa unajua mlikuwa mmenipatia ubunge, sikuwa na pesa, sijui CDF ni kidogo.
Mimi
Sasa naomba mnipe ugavana ndio nitaweza kuwatumikia vizuri. Alafu na nyinyi pia sitaki kuwaita wajinga, lakini mnampatia tu.
Mnawapatia. Si ndio maana barabara moja imelonchiwa na unapata imelonchiwa mara tatu. Ile
na kuna ingine ulisema ilipakwa rangi.
ingine ilipakwa rangi ni hiyo tu. Trans Nzoia County. Jamaa anapaka rangi anasema natengeneza lami ndio watu wangu wakuwe economically
Empowered.
uchukuzi ikuwe mzuri. Na ni rangi anapaka rangi ya black.
Alafu eneo kule mashinani nakotoka, kwa wakati fulani kulikuwa na viongozi wawili. Huyu anashinda hii term, next term huyu mwenye ako kwa baridi anakuja na ahadi mpya mpya, anakuja anashinda. Haya, pia huyu mwingine anachunguza, anakuja na ahadi zingine. So walikuwa wanabadilishana tu hao wawili, huyu huyu, mpaka ikawa tu raundi huyu ndiye yako, utajua tu yule mwingine ndiye atashinda. Mpaka
Ndio maana nitangulia kwa kupeana mfano wa Kobe. Hivyo ndio wanasiasa wengi wako.
ehe.
Wakati wanataka watakuja Mandala, wakulilia, wakupromise, wakupromise, wakupromise.
Ehe.
Wakifika huko they forget about you.
Ni dunia nyingine.
Na nimekwambia wakati mwingi mwanasiasa atataka ubaki kwa uchochole, hali ya umaskini.
Naam.
Hivyo ndio mwanasiasa atapenda.
Yes.
Mwanasiasa atapenda usichanuke, usikuwe mwerevu.
Ehe. Ehe.
Ndio ile ujinga yako atumie kila wakati. Ile umaskini yako aitumie kila wakati.
Mhm.
Hakuna siku ata expect ukuwe na barabara, kwani ukiunda barabara leo, kesho atakuja kukwambia nini? Hivyo ndio wanasiasa wengi wako.
Mhm.
Wanataka ukose barabara, ndio hiyo barabara wakuja kudanganya kila siku tutakutengenezea.
Ehe.
Wanajua unapenda stima. So they promise you stima itakuja.
Mhm.
Next time wakuja wakwambia stima itakuja. Kwa hivyo utapata leo stima amepromise miti itakuja leo.
Ehe.
Stima itafika after 5 years. Unajua?
Yes. Ehe.
So hivyo ndio hali ya mwanasiasa kwa anasoma psychology yetu.
Mhm.
Weekend nilikuwa eneo la Juja, eneo bunge la Juja, kuna uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa.
Mhm.
Nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu wahudumu wa bodaboda na watu wengine wachache tu ambao nilikutana nao kutaka kujua tu nini kinaendelea na kama kampeni zinaendelea, na wakasema shida ambayo tuko nayo na ndio kila mtu anakuja kuahidi ni ujenzi wa barabara na usalama na pia kuweza kuwa empower au wanasema kina mama mboga na wa bodaboda. Sasa acha tu niwaambie, naona vile wanasema hivyo, karibia wote niliambiwa hiyo ndio sera ambao wanatumia.
Mhm.
Acha nikwambie, kuna mmoja wao atachaguliwa mwisho wa siku, lakini kwa huu mwaka mmoja ambao umebakia na siku kadhaa hatafanya kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ataenda akae, arudi kuambia unajua mlinipatia time ilikuwa imeisha.
Ilikuwa kidogo, so nipatieni vizuri.
Sasa wakikuja watu wa Juja, akikuja muulize na hii time kidogo uko sure utafanya ama utarudi kutuambia time ilikuwa kidogo?
Nipatieni
Tukue sincere, tuambiane tu kweli. Na mwanasiasa ukienda kuomba kura, sema tu kweli, mimi kwa kweli mkinipatia hii naweza kufanya, hii ni ngumu, hii barabara sio mimi nafaa kuunda, ni serikali kuu, hii ni serikali ya kaunti. Tuambiane ukweli, ndio wakati tumechagua viongozi tunajua ni nani tunauliza swali gani.
We.
Nikwambia kwetu.
Lakini pia na wewe pia usome katiba. Wewe kama mwananchi soma katiba, ujue kwamba hii barabara inafaa kujengwa na county government, hii barabara inafaa kujengwa na MCA, hii barabara inafaa kujengwa na mbunge, kwa sababu utapata MCA si kazi yake si barabara.
Ehe. Katiba.
Lakini sasa
Unasikia?
Naweza hizo namlaumu.
Felix,
Wewe unamlaumu eh?
Lakini
nikuulize, viongozi wote tunawachagua, they are not enemies. Tumewachagua wote kutoka MCA mpaka rais kutufanyia kazi.
But si kazi yao si kutusomea katiba. Kuna ile yenye MCA atasukuma, kuna ile yenye MP atasukuma. But soma katiba ndio ujue.
Lakini wanafaa waende waongee. Kama barabara iko hapa kwa hapa nyumbani, tunaambia MCA hii barabara ni mbaya, si aende aongee na mbunge kama ni national government, ama aende aongee na governor amwambie hii barabara ni mbaya, kuja utengeneze.
Kwani wangapi wamechaguliwa na waongeleshani Omariba?
Si kwetu kuna MP alikuja kutengeneza barabara, MCA akaenda court akamwambia unatengeneza barabara yangu, na hiyo barabara imekuwa mbaya for as long I've lived there,
Ni wengi yangu na kiu
Hiyo iko kwa level tofauti.
yani tangu nizaliwe.
hiyo nayo ni ingine. Hiyo tutaachana nayo kwa sababu kama wanasumbuana hivyo. Lakini pia pasipo hao kutambua kwamba ndugu yangu Felix na Omariba ni kwamba wakati hiyo barabara inatengenezwa, Huyu atengeneze ama nani atengeneze, kuna tu mwenye watajigamba wote. Unaona, kwa wakati wangu barabara hii imetengenezwa, hata kama sio ulitengeneza. So kuleta siasa kama hizo si vema.
Washirikiane.
Naam. Na kando na hayo, ndugu yangu Felix na Mariba, naona muda wetu wasonga kweli. Nimeona kwenye gazeti moja ambapo basi kuna swali la ulizwa pale ambapo basi wanasema ni kizungumkuti kwa anasema Uhuru's tough test in 2022 polls plan, ambapo basi wanauliza pale, je, atamchagua aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ama amchague Musalia Mudavadi ama amchague Kalonzo ama Gideon Moi, kati ya wanne? Maana naona DP yuko pale. Kwa hivyo kati ya wanne, kulingana na swali ambalo liko pale.
Ruto hayuko hapo kwa sababu ameamua kuchart his own political path.
Hata rais alisema anakimbia akienda the opposite direction.
Yeye anapambana na vyake.
Ehe, anajipanga kivyake, ni mwanaume kivyake.
Ruto yeye yeah, kivyake ameweka mikakati. Na mikakati yenye Ruto ameweka, wacha nikwambie.
Ehe. Ehe.
Mikakati yenye Ruto ameweka so far, kwa yule ambaye anataka kushindana na Ruto, Ruto ako mbali sana kwa saizi katika, nikizungumza katika alivyojipanga kisiasa, vile ambavyo amezunguka kila kona ya nchi kutafuta.
Ehe. Ehe. Kwa mambo ya kisiasa.
Najua na nitazidi kuwakumbusha, Jubilee ilikuwa na tyranny of numbers thanks to Ruto. Ruto katika masuala ya kupanga mikakati hauwezi mtoa.
Kwenda mashinani mashinani hivi.
Na lugha tamu ya kutongoza kura ni mtu ambaye
Ehe. Ehe. Hata kama ni ya kweli ama uongo, lakini lugha tamu.
mimi nimesema, nimetumia wakati watu wanaenda kutafuta msichana huwa wanatoa ahadi mingi.
Nimesema hata kama. Ehe, hata nitakununulia ndege.
Hata Felix, nani, hata Victor alitoa.
Hata wewe ulitoa gani?
Mimi nilisema Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ndio nangojea.
Okay.
Juu zenu bado zinagonga mwamba.
Ungesema hiyo peke yake. Ungekuwa
Yeah, sisi
Okay.
hapa peke yake, Masilina hangekuwa kwa hiyo nyumba.
kwa hivyo
Nilimwahidi ndege ambayo haijakuja.
bado haijakuja, nitamuuliza
Okay. Ni imani, tuko ni kwa imani.
So katika kutafuta kura Ruto ni ako kivyake, ako level tofauti. Huwa namlinganisha mara nyingi, utapata pia na hiyo lugha. Wacha nisiseme.
Okay.
Lakini rais ako na kibarua.
Ehe.
Ndio unaona imekuwa vigumu kuwafurahisha hawa watu wote.
Kila tu pia anakosa ni deep state peke yake labda.
Maybe ako naye na hatujui.
Si alisema?
Maybe ako naye na hatujui.
Okay.
Mandala imekuwa vigumu rais kwa sababu rais akionekana na Raila, Mudavadi anasikia amedanganywa.
Ehe.
Akienda kuona Raila, Kalonzo anaona ni kama nimechezwa.
Ningechezwa.
Akienda kuona Kalonzo, Gideon Moi pande hii pia anasikia.
Gideon huko.
Sasa hiyo pande ile nyingine Ruto akisikia hivyo ama akiona hivyo inamuuma.
Wote hao.
Kwa hivyo imekuwa vigumu rais kuwatuliza hawa watu wote.
Mpaka anaanza kuita ile Cerelac, anaita nisije.
So ni kibarua chenye ako nacho, but najua wanasiasa ni kina nani.
Okay.
Haya mambo yanahitaji political brokering.
Ehe.
Ni kwamba kuja kalisha watu chini, ita Mudavadi, najua hivyo nitakuwa. BBI ikipita, Mudavadi atakuja hapa, Raila hapa, Gideon Moi hapa, Kalonzo hapa, Joho hapa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, kaeni hapa. Sasa tuongee.
Tuchape tu.
Unataka number 1 ama number 2? Kwa hawa watu wote, wewe number 1 unaleta nini kwa meza? Unataka kuwa number 1. What can you bring in the table? Hivyo tu. Ama amue kuacha wapambane. Unajua?
Ehe.
So ako na jukumu la kuwakalisha, waambie chukua hii, chukua hii, kwa sababu anataka united country. Wewe chukua hii, wewe unaona uchukue hii, wewe chukua hii. Ama amue kusema pambana kivyako kila mtu. Hivyo.
Ambapo basi hiyo kusema pambana kivyako kwa jina lake haitamfaidi sana.
Haitamfaidi sana. Lakini pia nilikwambia rais akipendeke, wakati unakuwa unaungwa mkono na rais, sometimes it can work against you or it can work for you. Wakati rais ataamua kusema ni Raila, huenda hiyo ikasaidia Raila ama huenda ikamwangusha. Akisema ni Gideon Moi, huenda ikamsaidia Gideon ama huenda ikamwangusha. Akisema ni Mudavadi, the same way. Akisema ni Kalonzo, the same way. Na akikosa kusema pia ni Ruto, pia inaweza ikasaidia Ruto ama pia imwangushe. Na akisema ni Ruto, hiyo inaweza msaidia ama imwangushe. Kwa mfano akisema ni Ruto, tuseme tu kwa mfano ni Ruto, watu watauliza, mlikuwa nyinyi kama Jubilee kwa kiti, mmetufanyia nini? Mmetuachia madeni mengi, mmetudanganya. Unajua hivyo
Aseme kumbe mlisema mmekosana, kumbe hamjakosana na tuenjoy.
kumbe hamjakosana. Haya, na asiposema pia Ruto, mbona umeruka Ruto na mlikuwa mmesema 10 yangu 10 yake.
Umemruka. Ulisema 10 yangu, 10 yake. Ehe.
Unajua? So haya mambo ni negative na positive.
Ehe.
Yes.
Either way.
Yes.
Kwa hivyo bado hamna, bado itabidi wakae kwa table. Omariba, wewe maoni yako yepi?
Itakuwa ni wakati mgumu sana kwa Rais Uhuru Kenyatta, lakini vile Felix amesema, kwa sababu rais anataka kuacha the legacy of a united country, itamlazimu yeye kuwaleta pamoja hawa watu wote.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huenda naibu rais Daktari William Ruto asikuwe ndani, lakini kwa hawa wane nafikiri kwamba itambidi awalete wote kwa meza, waketi Awaulize basi, we sema uko na nini, we uko na nini. Yule ambaye ako na share kubwa, huyo ndiye ataweza kupewa nafasi. Na kwa sasa vile naibu rais alisema mwenyewe, alisema kwamba the competitor wake ni aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Na kwa kweli kwa hawa watu wane, wewe ndio umesema hilo, kwa hawa watu wane Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi,
Kwa wengine haoni, hao wengine ni mchuzi. No, ukisema competitor ni mmoja, hao wengine unamaanisha?
iwapo hata kwanza nimesema mimi sijasema, ndio wewe umesema.
Unamaanisha? Okay, endelea.
Iwapo Raila Odinga ataenda kivyake na hawa wengine waende kivyao, kuna nafasi kubwa kwa Daktari William Ruto kupita katikati.
Katikati yao.
Lakini iwapo watakuja pamoja, iwapo BBI itapita, unajua kuna nafasi kubwa, kuna prime minister, kuna deputy, kuna vice president, hawa watu wote watatoshea.
Kuna pia opposition, unajua pia opposition leader itakuja kwa katiba. Opposition leader itakuwa.
Ehe, opposition leader, yes.
Kwa hivyo hawa watatoshea hapo ndani. Kuna yule ambaye ataachwa kando, ambiwe wewe kaa hapo, alafu utaenda kupewa.
Kwa hivyo lakini ngoja tupatie waziri mkuu, ni waziri fulani. Naam, Omariba, uangalii kwamba vile ambavyo Rais Uhuru Kenyatta alivyochaguliwa, nakumbuka na marehemu hayati Moi, unapata kwamba alikuwa hatarajiwi na hajulikani na akatolewa from let me say from nowhere, maana kisiasa hakuwepo sana, na Moi akasema ni huyu, na watu wakasema hai, kutoka wapi? Huoni kama naye anaweza amua from nowhere akasema hapana, na hapa si from nowhere, maana yupo tayari aseme wacha nirudishe mkono kwa Gideon Moi.
Unajua siasa za mwaka 2002 wakati hayati mzee Daniel Moi alisema Uhuru tosha ndiye atoke, mazingira yaliyokuwa kule kisiasa si yale ambayo yako kwa sasa.
Tosha, naam.
Kwa mfano sasa hivi we have a divided country ambayo tunajaribu kuleta pamoja. Iwapo Rais Uhuru Kenyatta atasema wacha nirudishe mkono, Gideon Moi tosha, aende zake, lakini amemwacha wapi?
Gideon Moi tosha.
Ameacha taifa wapi? Kwa sasa kuna wapinzani wawili wakuu, nazungumzia naibu rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Gideon Moi peke yake ataweza kumenyana na hao wawili ashinde? Na asiposhinda, ile legacy yake ya Rais Uhuru Kenyatta imesalia wapi? Unajua wakati Moi alikuwa anaondoka, kuna mengi ambayo alikuwa anafanya. Yeye alikuwa anasema mtanikumbuka, mimi naenda, lakini alikuwa amefanya yake, amemaliza. Lakini kwa Rais Uhuru Kenyatta kuna legacy ambayo bado anataka kuacha. Kuna something ambayo anasema lazima niwache hii, muendelee kunikumbuka nayo. Mmemwambia mambo ya madeni mengi na mambo mengine, kwa hivyo hawezi kutoka hivyo vile Moi alivyotoka aseme Gideon Moi tosha, alafu akwende zake.
Okay. Haya, naona muda huu.
Inafaa tujiulize, what can Kalonzo bring on the table? Raila anaweza leta nini on the table? Gideon Moi ako na nini ya kuleta kwa meza? Wetangula the same na Mudavadi.
Mudavadi. Naam.
Na pia utaangalia which candidate is sellable. Nani ambaye ukienda kwa watu utamwambia chagua huyu, na kwa kweli watu waweze kumkubali.
Nani?
Kwa mfano ukienda na Musalia Mudavadi, unajua Musalia Mudavadi is a bit of diplomat. Labda huenda akakubalika, lakini kuna wale watauliza maswali kwamba we ni softi sana, hii taifa letu inahitaji watu softi kama wewe. Ukipeleka Kalonzo, kuna wengine watakuambia sijui watermelon sijui nini. Kwa hivyo kuna wenye watakuwa na maswali yao. Ukienda na Gideon Moi, kuna wale watakuuliza tulikuwa na KANU uongozini kwa hii miaka yote, mbona tena turudishe KANU? Kwa hivyo kila mmoja ana maswali yake. It's a weighing balance.
Naam. Haya, kwa ajili ya muda pale. Na vile vile kuhusu JSC labda tunapoangazia kidogo kuna pia nizaendelea interviews.
Interviews za kumtafuta jaji wa mahakama ya upeo. Ni kwamba leo mahojiano ya kumtafuta jaji wa mahakama ya juu zaidi yanaanza leo.
Naam.
Ni mahojiano ambayo alikuwa yaanze juma lililopita immediately baada ya Supreme Court kumtafuta Chief Justice, lakini kesi kotini ndio ikazuia. Kwa hivyo leo hii naona ni Said Chitembwe atakuwa anahojiwa.
Naam.
Said Chitembwe, kuna watu ambao walikuwa wamejaribu kutafuta jaji mkuu na naona pia wako hapa kwenye jaji wa mahakama ya upeo. Kwa mfano Said Chitembwe yupo pia, ni watano eh?
Ni watano.
Pia kuna William Ouko, hata Martha Koome pia alikuwa ameapply, na Alice Yano.
Kuna Alice Yano.
Kwa hivyo inakuwa ni balancing act walivyosema Omariba pia kwenye masuala haya, kwa sababu yule ambaye amestaafu ni Jackton Ojwang. Kwa hivyo tunamtafuta jaji ambaye atajaza nafasi hii. Kwa hivyo mimi ukiniuliza kwa hawa wote, naona kivumbi kitakuwa ni baina ya David Marete, pia aliapply Omariba, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo hapa naona kinyang'anyiro ni kati ya watu wawili.
Yupo atahojiwa kesho.
Hatajua kesho. Kwa hivyo mimi kivyangu Labda tu tulivyosema pia katika Court of Supreme nini, jaji mkuu na mmoja la wale ambao tulisema ndiye alikuwa pia hapa.
Maoni yako tu. Yes, CJ.
Naona kivumbi ni baina ya watu wawili.
Naam.
Naona Saidi Chitembwe na William Ouko. Kati ya watu wawili, mmoja wao ndiye atakuwa jaji wa mahakama ya upeo. Kwa sababu gani? Tukiangalia mambo ya balance, regional balance, Supreme Court saizi iko na Warsame, si ndio?
Naam.
Smokin Wanjala, alafu ipo na
Mwilu, Philomena,
Mwilu, Philomena Mwilu, eh?
Naam.
Alafu pia ipo na Martha Koome, alafu pia itakuwa na nani?
Naam.
Njoki Ndung'u.
Njoki.
Njoki Ndung'u.
Naam.
Kwa hivyo Saidi Chitembwe anatoka wapi? William Ouko anatoka wapi? Kwa
Balancing act, eh?
hivyo tukishaangalia hivyo utakuja kupata kwamba tunakuja ku narrow down kulingana pia vile walikuwa wamejieleza kwenye mahojiano ambayo yalipita. Kuna wenye wako hapa pia ni jokers wenye wako wametuma nini, and I'm sorry to say this, nasema jina mtu,
Jina mtu.
Nani? Kama nani?
but kuna
Ai, hajasema jina mtu.
Kama nani?
kwa wenye wanaenda kuhojiwa pinyu pia walikuwa wamehojiwa last week. Kuna some of them are jokers. That is why mimi nime narrow down.
Hey, Omariba, mbona wanataka kuuza?
Omariba cannot sell me. Omariba hawezi niuza huyu. Wewe tu unaweza niuza. Wewe unajua unakuwa na experience na mambo mengine.
Okay. Okay, naam. Labda kwa hilo Suluhu anakuja humu nchini, rais wa TZ, kwa hivyo sijui kama anatarajia. Na kabla pale je, Koome kuna venye anaweza leta mabadiliko vile hali ilivyo katika mahakama kuu?
Wakati alikuwa anahojiwa, unajua nilikuja kurudia kuangalia mahojiano yake wakati aliteuliwa, utapata ni mama ambaye alikuwa very confident mwenyewe. Wakati wengine walikuwa wanaulizwa utafanya nini, wanasema if I'll be appointed CJ. Yeye alikuwa anasema when I'll be appointed CJ. Kwa hivyo ni mama ambaye ukimwangalia ana ujasiri fulani na anajua kile ambacho wakati aliulizwa, kwa mfano mgogoro uliopo
Unajua ukisema if ni kama hauna uhakika, lakini when
hauna uhakika, lakini alikuwa anasema when.
inamaanisha hata usipochaguliwa saa hii utachaguliwa tu siku moja.
Alisema when I'll be appointed nitafanya ABCD. Kwa mfano alipoulizwa swala kuu kwa sasa kuhusiana na mvutano baina ya judiciary na pia the president, alisema kwamba mimi nitazungumza rais, tuketi chini, nitamtafuta rais, na kama sitampata rais nitaanzia kwa mkewe, mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta, ndio nienda kumfikia. Anaonyesha kwamba I will do everything possible kuweza kurudisha ule uhusiano ambao uliopo kwa sasa. Alafu ukimwangalia ni mama ambaye ametoka from the human rights angle katika kutetea haki za kibinadamu.
Yeah.
Kwa hivyo ni mama ambaye ana ule uzoefu ambao unafana, anajua kile ambacho Wakenya wanapitia huko nje. Maana ukiwa katika mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu, basi unapata ule uzoefu wa kujua wananchi wa kawaida wanapitia nini haswa. Na mimi nina imani kwamba is a tough lady na huenda akaweza kuleta yale mabadiliko ambayo yanafaa.
Okay, haya. Labda kwa swala ya rais kuwasili humu nchini kesho.
Samia anakuwa anakuja na suluhu lake Kenya, kwa hivyo inakuwa ni kwamba
Rais Suluhu anakuja na suluhu lake kesho. Okay.
kwa hivyo rais anakuja, sidhani kama kuna tatizo baina ya uhusiano wa Kenya na Tanzania, kwa sababu rais marehemu hayati Magufuli aliwacha uhusiano wetu kama uko sawa. Ilikuwa saa zingine tunakosana kama ndugu, unajua hata ndugu wanakosana.
Ehe.
Hata mimi ukosana yule ndugu yangu mnamjua.
Ehe.
Kwa hivyo inakuwa kwamba tulikuwa na hapa na pale kukosana kama mandugu, lakini hayati Magufuli aliwacha uhusiano wetu kama upo mahali pazuri.
Bado mnajua nyinyi ndugu. Sawa.
Ndio maana unaona rais na
Hata bado tuko na Tausi hapa Kenya.
ukiangalia rais na Raila Odinga unapata walikuwa marafiki sana wa karibu wa Magufuli.
Naam.
Kwa hivyo rais hata alipokuwa anamwomboleza marehemu mtangulizi wake Rais Samia Suluhu alisema hata ujumbe ambao Rais Kenyatta alimtumia. Kwa hivyo utapata juzi tu Amina Mohamed alitumwa kule, waziri wa michezo alitumwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenda kupeleka heri njema kule, na ndio sasa ndio saizi safari imepangwa kwa ziara ya siku mbili, anakuwa anakuja hapa nchini Rais Samia Suluhu kesho. Kwa hivyo ni katika kuja tu kuhakikisha kwamba ule uhusiano wetu umehakikishwa. Tuangalie Tanzania na Kenya, ama Watanzania na Wakenya, Mandala, walivyo.
Naam.
Unapata raia wengi wa Tanzania wako hapa Kenya wanafanya kazi biashara, na unapata pia Wakenya wengi wanatoka hapa wanaenda kule Tanzania. Kwa hivyo ni katika kufanya kwamba ule uhusiano wetu unakuwa cemented, yani unadumishwa Zaidi.
Yes.
Na ikizingatia kwamba Rais Samia ndiye amechaguliwa. Kwa hivyo lazima aweze kujua, aanze na hapa karibu. Majirani, si alikuwa wameshakutana na Yoweri Museveni, wamesha sign masuala ya pipeline ama ni masuala gani?
Naam, naam.
Uchukuzi. Kwa hivyo lazima tuanze na hapa karibu.
Yes.
Afrika Mashariki, jumuiya yetu itashirikiana vipi siku za usoni?
Naam.
Nafikiria Kenya, Victor, imeonekana ama imeona kwamba ilikuwa inatengwa katika mipangilio mbalimbali ya Tanzania. Kumbuka bomba hili Kenya, Felix, ilikuwa ikuwe ndani, lakini hayati Magufuli aliweza kubadilisha akachukua Uganda badala ya Kenya.
Ya Kenya.
Kwa hivyo ndio maana inaonekana kwamba Kenya inahisi kwamba Tanzania inawatenga, na ndio kuja kwa suluhu Tanzania, basi atakuja kuleta hilo hakikisho kwamba bado tuko pamoja. Na baadhi ya yale ambayo tunaona ni yale makubaliano ambayo watatia saini ambayo yatakuwa yanaonyesha kucement ile relationship between the two countries.
Okay. Haya, nashukuru. Leo ni Press Freedom Day, kwa hivyo basi ni wapa freedom. You are parting shot, Felix.
Tulisema last week kwamba sisi ni watu wazuri, sisi ni wanahabari, kukujulisha tunaenda kila kona.
Yes.
Tunajaribu kwa sababu tunajua ni jukumu letu muhimu la kukufahamisha yale ambayo yanajiri.
Yes.
Tunajua is to right. So na wewe kwa sababu unajua huyu mwanahabari kazi yake ni kunifahamisha, muone kama rafiki. Kwa hivyo nipende kwa sababu mimi pia nakupenda na upendo wa dhati. Kwa hivyo napojitahidi, wakati mwingine tunapitia mengi kabla tukuletea yale ambayo sometimes usalama wako unakuwa at risk.
Na
Lakini muhimu ni kwamba tunataka kukuletea yale mambo ambayo yanajiri. Hii kazi yetu siku moja tukikwambia yale ambayo tunapitia ndio tukuletee zile taarifa, utatuhurumia. Lakini tunajitahidi, tunajua it is your right to know what is happening around you and around the globe. Kwa hivyo tupende tu kwa sababu sisi pia tunakupenda kwa upendo wa dhati.
bure.
Kama kuna mtu ambaye anafaa kusherehekea zaidi siku ya uhuru wa wanahabari ni wewe msikilizaji, ni wewe mwananchi, kwa sababu kazi hii yote inafanyika kwa faida yako. Yale ambao wanahabari wanaenda kutafuta, hawatafuti wajijuze wenyewe, wanatafuta wakujuze wewe, na wakujuza kwa sababu ni mambo ambayo yanaathiri shughuli zako za kila siku. Na kuambia kila wakati, kwa mfano tukikwambia kuhusiana na ile kodi ambayo serikali inapanga kurejesha katika bajeti ambayo itasomwa mwezi wa 7, ni mambo ambayo yanakuathiri wewe. Na vile Felix amesema, usalama wa wanahabari wengi unawekwa hatarini kwa sababu yako. Kwa hivyo nafaa sisi sote tuweze kuikumbatia hii siku, na vile Felix amesema, sisi ni rafiki.
Wala si adui. Haya, asante kikosi kizima katika sehemu ya kindakindaki. Natumai basi tumeingia kwa kina cha masuala mengi ambayo ni masuala nyeti yanayotuhusu. Nashukuru sana mchanganuzi cocktail Felix Asoha Makomere mwenyewe.
Thank you very much.
Karibu sana. Alafu mzito mwenyewe Dagi daktari. Yeye na DP na Reverend Kimuyu wanaenda wanacheza ligi moja ya udaktari.
Nini nakusumbuanga?
Tukutane saa 3 kwa mengi zaidi. Victor, asante.
Kwani Omariba alisomea doctor kwa
Tukutane saa 3 na tafadhali mwache polisi wapendane.
Umefanya makosa mbili leo.
Victor, zima nini tuende, zima microphone.
Unachukua Omariba unaweka yeye na Maraga kwa sentence moja. Ndio unachukua Daktari Kimuyu na DP William Ruto unaweka yeye na Omariba kwa line moja. Why are you misusing?
Victor, tumemaliza.
Okay.
Anakuja hapo kuambia watu kwamba ati polisi anakuja kuambia ati polisi wanafaa wa nini waruhusiwe.
Zima hiyo nini tuende. Zima. Victor, nini time inaisha?
105.3 Biblia Husema Broadcasting Voi.
Kila siku ya Jumatatu ndani ya Hossana Macheo tunafanya tathmini, uchambuzi na uchanganuzi wa taarifa kuu.
Tutafanya lolote tuwezavyo kuhakikisha kwamba tumelinda maisha ya Wakenya.
Tunachanganua semi za viongozi
Kila mtu ako na track record ama namna gani? Kwani mtu atapigiwa kura kwa sababu ya sura?
na kukujuza kile hawasemi.
Sasa wewe sema yako, sisi tutasema yetu.
So let us not compartmentalize this debate.
Ni Kindakindaki kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2 asubuhi ndani ya Hossana Macheo.
Inaonekana kwamba kuoza kumeanza huku chini Mandala.
Kwa uchambuzi na maelezo kuhusu taarifa kuu,
Itakuwaje baba anafika mahali anambaka mtoto wake?
tunaweka bayana yote unayofaa kuyafahamu.
Msongo wa mawazo unachangia.
Omariba hapana.
Unachangia.
Ni kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2 asubuhi, naye Victor Mandala, Felix Asoha
Mimi nasoma katikati ya sentence.
Siku moja simba alikuwa mgonjwa, akaita wanyama wote.
na Douglas Omariba.
Mwisho wa siku tunarudi huko kwa maadili.
Usikose kusikiliza Kindakindaki
Mandala, unajua wewe ni mwanaume, wacha fitina.
Nauliza.
Jumatatu hii kuanzia saa 1 asubuhi.
Wacha mshene Mandala.
As many as of that opinion say aye.